Mnakumbuka Babu Seya ambavyo Kikwete alimfanyia Babu Seya? Sea wali mwano, Sea mwani mano na Papii Kocha. Babu Seya Kikwete alimfunga kwa ajili ya kuma. Babu Seya yule demu alikuwa anapenda Babu Seya, lakini Kikwete akawa anakula pale, lakini demu anapenda Babu Seya. Kikwete akafunga, mnakumbuka alifunga yeye na familia yake, watoto wake wote hadi ambao wako chini ya umri aliwafunga gerezani. Tunakumbuka kila mtu. Kwa hiyo kesi ya Lissu ambaye yuko nyuma ni Kikwete na Samia, sio mahakama kwamba sijui nini wanataka ametoa pale wapeleke kwa kama kubwa ile kama hukumu kifo. Hiyo yote ni njama ya Kikwete, hataki watu wachukue dola. Sisi tunataka mtu yote achukue dola, lakini sio Samia na Kikwete na magrupu yake. Hatuwataki. Sorry guys. Wachukue dola mtu yoyote, rais wa design yoyote, lakini sio Samia. Na kwenda kwa kumfunga nani? Tundu Lissu, kwa sababu Watanzania wote macho yako kwake. Tunampenda, tunamhitaji. Kusema kweli tunamhitaji. Hata kama sio Tundu Lissu, lakini tunahitaji mapambano yaendelee kama kawaida. Huyo mwanamke atoke madarakani. Naombeni Watanzania wote milioni 60 mumuunfollow huyo mwanamke ambaye ni Samia na Kikwete na familia zake. Wako hapo hapo Tanzania, wako nchi nyingine. Na ndio maana Kikwete ameweka kitu, ameweka kila mpaka. Mtu yote wapinzani au mtu yote ambao wanamhitaji wao wameshaweka, kuna majina yao special kule juu, yako kwenye kompyuta kabisa. Ukifika pale na passport yako umedakwa, sura yako iko pale, jina lako linakuja straight away. Kwa hiyo pale utadakwa, utarudishwa. Hiyo yote ni njama ya Kikwete na Samia na grupu lao. Ambacho tunaweza kutaka ni kwamba wamwachie Tundu Lissu. Kumpoteza muda na kupoteza hao mambo wanapoteza poteza ili mambo ya uchaguzi yapite, yapite, yapite. Na hapo anavuta pumzi kwa ajili ya kumfunga Lissu. Yaani wameua watu, wao hawanaga huruma. Wameua watu hawana huruma, wanafunga watu hawana huruma, wamefanya kila kitu hawana huruma. Hawafai, hawafai hata kidogo. Hata kidogo. Watanzania wenzangu, tunadiriki kuongea kwa maneno makali sana kumwita yule mwanamke ambaye ni Samia na Kikwete na familia yake kutokana na hasira tulizonazo juu yao. Umeona ninavyosema kwamba kesi inahamishiwa wapi? Mahakama Kuu. Siku zote hizo mbona alikuwa hajahamishia kesi Mahakama Kuu? Wanakuja kuhamishia sasa hivi ambapo Samia ameshajibilikisha kwamba yeye ni rais, ameshachukua mpaka fomu na mwenzake kashachagua mtu wake kwamba wewe utajifanya unagombea na mimi, ambaye wananchi hatuwataki. Hiyo sio demokrasi kabisa. Na mnachofanya kunyanyasa watu, na nyewe kuna siku mtanyanyasika, na siku ya kunyanyasika ni siku ambayo mtaenda kufungwa na kunyongwa juu. Kikwete na Samia na grupu lenu. Ndio hivyo. Pole sana kwa familia ya Lissu, lakini atatoka tu inshallah. Huyu hapo Babu Seya akakaa jela muda mrefu sana, maskini ya Mungu. Kisa namtoma demu wake. Alichukua familia nzima. Too bad. Kikwete sio mtu. Msimwone vile vile anachekacheka akivaa miwani ya ujambazi. Bonge la jangili. Yaani criminal kufa mtu de Kikwete. Hafai. Wale huyo Samia.